Hey, kumame kulinungwe. Hey. Kumame kulinungwe. Hey, hey, hey. Kumame kulinungwe. Hey, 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 hey. Kumame kulinungwe. Hey, hey. Kumame kulinungwe.
Yaani unzania ndiye kumbe si wewe hapo wakunifanyia mimi hivyo kweli eh? Unakubali kuchukua zamana uje uharibu haribu familia yangu kweli? Wewe kweli ndugu
Mimi ile kazi nimechukua kwa sababu maalum, kwa sababu wewe mwenyewe unajua wale kuna watu wana roho mbaya pale. Angeenda mtu mwingine baki, angefanya ndivyo sivyo, angechukua mtoto na mama mtu sha wote. Nikaona bora nibebe mimi, nikatoa hata kile kitoto tu, kwa sababu kile hata kwenye sensa hakipo, eh? Sasa unalalamika ndugu yangu, unaniona mbaya tena kwa hilo kweli? Kukusaidia kote, eh?
kule wewe uchukue wewe. Kwa nini unanifanyia hivi?
Mimi nafanya kwa wema, lakini ndugu yangu fikiria. Wala fikiri angepewa mtu mwingine ile kazi angeifanyaje? Angekuacha salama wewe? Watu wanavyokuchukia kwa jinsi
Bana kelele bwana, mimi sioni hata unachoniambia hapo na kunielekeza, naona unazidi kunivuruga. Eti yule mtoto ananichukua mama, ngimwacha mama wote, bora achukue wote. Kuna maana gani? Sikiza nikwambie, mimi nataka niwe na mjukuu, niitwe bibi. Kila siku naitwa jina langu tu, kila siku naitwa jina langu tu. Lini nitabadilisha jina na mimi nikaitwa bibi, nikaitika, nikaonekana nimekuwa mtu mzima?
Kwa hiyo wema wangu unaniponza tena. Mimi nimefanya kwa wema kabisa. Ile kazi nimeichukua kwa kuokoa wewe. Kwa sababu angeenda mtu mwingine angefanya tofauti ninavyotegemea mimi. Sasa bora hata mtu mdogo kabisa hata kwenye sensa kuwepo.
Huna lolote
Haya.
wewe, lisinge kuuma hivi mtoto mdogo anataka nisesa asinge kuwepo. Kwani binadamu anaanzia wapi? Wewe ulianzia wapi?
Mtoto.
Na ungekuwa umefanyiwa hivyo ungekuwepo tena? Usinijibu habari zako za ajabu ajabu hizo.
Sasa mimi nimekosea wapi ndugu?
Umekosea unavyoniambia eti wangemchukua mama na mtoto. Si afadhali basi wangechukua wote. Yule mtoto pia naye ana roho. Upo dada? Yule ana roho, ana moyo, anataka kuishi, anataka kupumua. We mwenyewe ulianzia hivyo hivyo kwenye mimba na mpaka ukafikia makamo hayo. Kuku mwenyewe alianzia yai mpaka akafikia kuwa kuku. We uko wapi wewe? Wapi wewe? Changu mimi chako wewe, chako wewe changu mimi. Wewe kunivurugia mimi wewe.
Eh, leo mimi nakuvurugia. Leo angeenda mtu baki.
Unavuruga ndio. Potelea mbali.
Ah, nashukuru.
Unaona?
Ila umuhimu wangu utaujua.
Sikiliza nikwambie dada. Mimi hapa nikachukue zamana kule, nije nayo nijitwishe, nije nikuvurugie wewe familia yako. Ungejisikiaje wewe?
Sasa umetumwa au?
Utumwa wewe jini? Kwani vingine havina vya kukataa?
Kweli ningekulaumu, ningeumia, lakini ni heri ya lawama kuliko fedheha. Ni afadhali ninachotaka kukifanya mimi kuliko angefanya mtu mwingine, kingekuwa kibaya zaidi kwako. Hivyo kweli ungekosa mama mtu na mtoto mtu kweli? Eh? Unajisikiaje ndugu yangu? Maana mipango uliiona, inayopangwa unaijua. Wewe unafikiri madogo yale? Mimi nimefanya kadri ya uwezo wangu. Kama unaniona
Vya kukubali na vya kukataa, lakini hivyo vingine unavyotaka kujiingiza hivyo.
na iwe. Siogopi hata kidogo. Iwe tu. Lakini kazi naifanya.
Ama zako ama zangu, chukua hiyo zamana.
Nenda bwana, we nani anakuogopa?